Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim. Wa baad, ndugu zangu katika imani na wale ndugu zetu ambao bado hawajabahatikiwa kuwa Waislamu, ni matumaini yangu kuwa nyote hamjambo, na kama hamjambo ndiyo furaha kwetu. Nimesimamishwa kwa ajili ya kutoa somo au mada yenye anwani ya manabii wawili hawa watukufu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Nabii Isa alayhi salam au Bwana Yesu. Ni nabii gani alitumwa kwa ajili ya ulimwengu mzima au kwa watu wote? Hilo ndio somo kwa mujibu wa vitabu, sio maneno ya kichwani au kutumia ujanja ujanja, la, bali kama vitabu vinavyozungumza. Nitatumia maandiko mengi tu kiasi kulingana na muda. Nimepewa dakika ngapi? Bila kuzunguka huku wala kule.
Nishafika baba.
Sura ya 7 157 au 158. Shuka taratibu.
57 Qur'ani nasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ambao wanamfuata mtume nabii aliyeumi
Inasemaje? Ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi. Endelea.
asiyejua kusoma wala kuandika,
Huyu nabii hajui kusoma wala kuandika. Kwa nini? Lao angekuwa anajua kusoma, watu wangesema haya maneno amejitungia kwa sababu ni msomi. Lakini cha ajabu huyu mtu hajui kwanza kusoma, vile vile kuandika hajui. Endelea.
na juu ya hayo
Na juu ya kutojua kuandika au kusoma, ndiyo
na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu,
ya nini? Na juu ya kutojua kwake kuandika au kusoma, atafundisha mafundisho ya ajabu ya Uislamu, kwa sababu haya anayatoa kwa yule aliyomtuma, sio mwingine, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muumba wa mbingu na ardhi. Endelea.
ambaye wanamuona ameandikwa kwao
Ambaye mtume huyo kwanza wanamuona ameandikwa kwao,
katika Taurati
ameandikwa katika Taurati na Injili.
na Injili, ambaye anawaamrisha mema, anawaamrisha mema na anawakataza yaliyo mabaya.
Endelea haraka. Na kuwakataza 158.
58 inasema, sema ewe Nabii Muhammad, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, enyi watu, enyi watu,
Nani? Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, tulia tulia. Hapa tunazungumza na watu, sio ng'ombe. Enyi watu, ukijijua wewe ni mtu, sikiza Qur'an nakwambia nini. Endelea.
hakika mimi
Hakika mimi, yani yeye Mtume Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
kwenu nyinyi nyote.
wote. Yani kufikia hapo nimepiga nusu ya mada, dakika 15 sijamaliza tatu, nimepiga nusu ya mada. Aya amesema moja kwa moja, Mwenyezi Mungu amemtuma Mtume Muhammad kwa ajili ya watu wote. Sura ya 21 107 Qur'ani
21
107
107 inasema, kwa wale wenye kuandika maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu,
inasemaje? Yaani tangu jana sioni kazi, yaani sina muda wa kujisumbua akili yangu. Mambo rahisi kabisa. Endelea.
inasema, nasi hatukukutuma,
Inasemaje? Hatukukutuma wewe Mtume Muhammad, hatukukuleta wewe Mtume Muhammad ila wapi?
hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
Yaani raha kabisa, ili uwe rahma kwa ajili ya ulimwengu wote. Yaani raha kabisa. 25 aya nambari 51.
Qur'ani
Aya yangu ya mwisho katika Qur'ani, tumwangalie na huyu Nabii Isa alayhi salam.
25 ngapi mwalimu?
Aya 51.
51
Wanamjua kwa jina la Yesu Kristo. Je, alitumwa kwa ajili ya watu wa Makueni County au watu wa Kenya au wazungu au kwa kina nani? Takuwa tushamaliza mada. Sema, inasemaje?
inasema, na kama tungetaka
Mwenyezi Mungu leo angetaka,
tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
yaani Mungu angetaka kila mji angepeleka mwonyaji wao, yaani angepeleka mtume. Kama hapa Sultanhamud angeleta mtume, Emali mtume, sijui Maungu, sijui ndo wapi, ukienda hivyo mpaka Mombasa angeweka mtume, mtume, mtume. Anao uwezo huo Mungu. Endelea.
lakini
Lakini kwa utashi wake, kwa kutaka mwenyewe Mungu akafanyaje?
tumeleta Nabii Muhammad
Nani? Akaleta Mtume Muhammad
kwa watu
Mwenyewe shimo la moto mwenyewe makazi yako. Mungu ndio ameamua hivyo. Huyu ni mtume kwa ajili ya watu wote, na akafunga. Hakuna mtume wala kitabu kitakachokuja mpaka kiyama kinafika. Qur'ani imefunga. Huo ndio msimamo. Tunamwangalia Nabii Isa huko, tushamaliza. Ukitaka utakuja kwenye maswali, hatuna kifua. Tangu jana tunaambia taratibu kabisa. Maiki mmetupa wenyewe, mmetuandalia vyombo. Sikizeni dozi ikiingia kwa makini. Sura ya 61 aya ya 6 ndani ya Qur'ani, au anzia 3:45 alitoa jana.
3:45 Quran Suratu Ali Imran.
Hapo kuna utamu. Ali Imran, sura ya babu yake.
Sura ya babu yake Yesu.
Yaani sio Islamu tunamjua Yesu mpaka babu yake na nyanya yake. Wewe ukija ukiona Uislamu usione hivi hivi. Kwanza niangalie, alafu muangalie mchungaji nani anafanana na Yesu, utajaza mwenyewe. Endelea.
45 inasema, kumbukeni waliposema malaika,
Inasemaje? Nini? Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam,
ewe Maryam, Mwenyezi Mungu anakupa.